Christian Bella akiwa ni Kasimu Mganga akiwa amemshirikisha Christian Bella na wimbo unaitwa Subira. Wimbo huu umeombwa hapa kama starter na moja ya washindi wale wa draw ya Mkwanjika kutoka Airtel. Jana nilibahatika kuwa pale Airtel wakati inachezeshwa hizi draw.
Eh, eh, eh.
Yaani wale washindi ambao wamechezesha draw wakashinda kushiriki kwenye kile kijumba kile.
Eh.
Kwa hiyo jana tulipata nafasi ya kuwa pale kushuhudia namna ambavyo huwa wanafanya. Kwa hiyo washindi wote ambao walipigiwa simu kwamba walishinda, na kushinda kunakuja baada ya kuwa umeongeza salio la vocha kwa kutumia Airtel Money ama Yatosha au ile Airtel tu kawaida ile.
Ah. Eh. Aha. Ndiyo, ndiyo, ya kukwangua ile.
Ile ya kukwangua.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiingia kwenye draw wanakupigia simu kwamba njoo siku fulani unacheza ule mchezo, unaingia kwenye ile jumba lenye hela, kile kiboksi, zinapeperuka zile hela pale sekunde 60 ni sana dakika moja.
Eh. Eh. Dakika moja ndio.
Kwa hiyo ukamate hela uwezavyo.
Sasa mbona hamjaniombea mimi niingie kwenye hicho kisanduku cha hela?
Wewe hujashinda.
Ah.
Walioshinda wale ndio walikuwepo pale kucheza.
Cha Mungu walai.
Kwa hiyo wakapata bahati ya kucheza. Kuna ambao wameshinda 800,000, walishinda 700,000, kuna wengine 900,000, wengine 400,000.
Du. Du.
Yaani spidi yako tu katika kuzikamata zile pesa.
Aya. Eh bwana.
Kwa hiyo tukabahatika kuona wapo ambao walishinda na hao ni wachache ambao walielezea furaha yao na kuchagua starter ambayo inaletwa na Airtel hapa katika Uhondo.
La. Wangekuwa marafiki zangu wote hao walioshiriki. Yaani ningepinga nao tu urafiki. Ujue urafiki kwenye hela unanoga bwana.
Unachungulia eh?
Eh, urafiki na hela unanoga.
Hatari. Leo ni Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa kwanza 2016, Ijumaa ya pili hii katika mwaka huu mpya.
Eh, ndio.
Tunakukaribisha kwenye Uhondo utakaokupeleka mpaka 9 ya alasiri. Ijumaa kama zilivyo Ijumaa zote, tunakuwa tupo na yule anayevuma mtaani.
Eh, eh.
Yule ambaye mtaani anajulikana sana,
Alwata ni maarufu.
star wa kitaa.
Eh.
Leo tupo na dada anaitwa Salma aka Khadija Kopa.
Eh. He.
Ndio aka yake.
Bibie.
Salma, karibu sana, sogelea mic. Wasalimie ndugu jamaa na marafiki wote ambao umewaacha kitaani kwako wanaokufahamu vizuri sana.
Asante sana. Napenda kumsalimia ndugu zangu au maswaiba zangu,
Kina nani hao?
Mama Kibula aka Waue, Mlisho, kina Mustafa,
Du. Eh bwana.
Ndio.
Bwana.
kama hivyo. Napenda kumsalimu mwalimu wangu Isaac na wasanii wenzangu wote.
Leo upo hapa, waambie leo nipo kwenye Uhondo
Leo nipo hapa katika radio 93.7 EFM
mpaka saa
Yeah.
mpaka saa 9.
9 hiyo. Ni mastori tu tukujue kwa nini wewe maarufu sana kule kwenu. Wapi nyumbani?
Eh.
Nakaa Kinondoni Moscow.
Waue.
Juhudi.
Mtaa wa Juhudi.
Shoga yake anaitwa Waue.
Unaambiwa Juhudi wanamjua sana kule.
Ah.
Tuchagulie starter. Wimbo chagulie wimbo.
Napenda nipigiwe wimbo My Music Dudu Mtu, nipate kusikia, maana nyimbo mwenyewe nilishirikishwa. Nipo.
Umeimba na wewe humo?
Nipo hapana, mimi sikuimba ila nimecheza.
Kwenye zile nyonga nyonga zile.
Ah, kwenye zile video. Wewe leo utachezea bibi wewe.
Hatari wewe.
Eh.
Kumbe na wewe hatari eh? Umo.
Hapana, najitahidi.
Anaonekana. Usijitahidi, unajua wewe.
Kweli eh?
Eh, mimi najua. Tafaidi mimi leo.
Hii ni Kidudu Mtu ya Offside Trick featuring Baby Jane. Bibie yumo humo kwenye video akicheza.
Eh.
Sasa kaichungulie utamjua Salma aka Khadija Kopa ni yupi. Ila si tupo naye hapa mpaka 9 ya alasiri katika Uhondo. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana. Shake your bam bam. Hawa ni Sauti Sol kutoka pale Kenya. Wametufikisha saa 6 hii na dakika 25. Uhondo ndio upo hewani mpaka 9 ya alasiri, na leo tupo na anayevuma mtaani hapa. Basela wanamjua huyu, na huyu tuliye naye leo anaitwa Salma.
Eh. Eh,
Wanamjua pale Kinondoni.
AKA ndio.
Khadija Kopa.
Wa wapi uko Moscow?
Kinondoni Moscow, mtaa wa Juhudi.
Eh.
Yeye anavuma kule Juhudi.
Ah, sana.
Umepita hadi Juhudi, wapi wanakujua vizuri?
Sana.
Yaani sio juhudi, kwa sababu mimi ni mzaliwa pale, kwa hiyo huwa nafahamika na watu wengi sana.
Ndio.
Nafahamika kwa jina naitwa ni Salma Salma Kopa, yani mara nyingi wananiita Salma Kopa.
Mhm.
Yani kwa hivyo.
Kwa nini wanakuita hivyo?
Wananiita Salma Kopa kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa napenda sana mziki.
Mm. Mhm.
Yani nina hobi ya mziki.
Ehe.
Enzi hiyo ndo marusha roho sasa ndo ameingia mtaani, enzi wa vigodoro.
Eh, eh. Eh.
Basi tena ikiwepo ndo kuwaga na makundi.
Mhm.
Tunacheza kwa ile kundi tunacheza, kundi letu sisi lilikuwa linapendwa.
Mm. Mnacheza
Yani tunacheza, tunacheza, tunajiachia, yani kama vile
mnajiashua.
Mnarusha roho.
sasa mimi si hivi mkubwa, yani ni mwili wangu mwingi, si unajua?
Eh.
Kwa hiyo kila mtu akaona kafanana anacheza kama Khadija Kopa.
Mm.
Kwa hiyo tena hadi madj wa kule wakanipachika jina Salma Kopa.
Khadija Kopa. Ehe.
Na mpaka tena basi ndo kama hivyo tena yani najulikana kwa Salma Kopa.
Ndio imekuwa AKA maarufu.
Imekuwa AKA yangu yani almaarufu. Kwa hiyo yani hata mtu tu mimi namuuliza mdada mmoja mnene mweupe ipo hivi ipo hivi.
Anamwanya.
Ana mwanya. Nani? Sio Salma Kopa huyo.
Eh.
Salma Kopa bwana.
Eh.
Ndio basi anakuta hadi nyumbani.
Kumbe star kule maarufu.
Yani star wao.
Safi sana. Tupo leo na star wao pale mtaa wa Juhudi Kinondoni, Salma Kopa mwenyewe mpaka 9 ya alasiri. Mastori hivi kibao mengi mno.
Mengi mno.
Lakini sasa hivi tunaingia kwenye jamvi la UHONDO. Ili jamvi la UHONDO sasa kuna mastaa wengine wa Uswahilini hawa. Kina Mama Kenge, kina Sikitu na Sasha. Hawa kazi yao ni kuzungumza ya watu ya kwao, yani yoyote ambayo wao wanayaona wanayazungumzia. Sasa leo nasikia wanamuongelea Alikiba na Jokate. Si unajua wakiwa wamekaa kwenye kijamvi chao cha UHONDO.
Ndio.
Wanasogo, asebe ukipita pale wanakuongelea asubuhi mpaka jioni wanakumaliza.
Kuna mpya hiyo sijui kama wanayo.
Ipi hiyo? Ngoja tu wasikie. Ni 93.7 EFM, UHONDO upo hewani.
Mwanamke wa shoka.
Aha, mwanamke wa shoka huyu lakini anavuma mtaani. Salma, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Au mpaka tukupigie taarabu moja ndio utajisikia vizuri?
Vyovyote vile.
Salma, hujanimisi?
Haya.
Nimekumisi sana.
Asante. Naona tu naona kama ulikuwa kama hivi unanimisi, unaingia unatoka, umenimisi na mimi nimekumisi pia.
Mm.
Tumemisiana.
Okay, Salma upo Kinondoni, Moscow, mtaa wa Juhudi pale. Umezaliwa pale.
Nimezaliwa pale, nimesoma pale na shule yangu nimemaliza Hana Nasifu.
Umekuwa. Kwa hiyo ni Kinondoni full. Mwanzo mwisho.
Yeah.
Okay. Unajulikana kwa nini? Nini kinakufanya uwe maarufu?
Kilichonifanya nijulikane kutokana na hizi mishemishe zangu kama hivi nilivyokuwa nikaanza kujiunga na makundi madogo madogo ya taarab, nikaa naimba, nashukuru Mungu nikaa napata ninachokipata.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na mpaka nimetoka hapo, kilichofanya nijulikane nilivyoanza kuingia katika makundi ya sanaa.
Mm.
Na kazi yangu ya kwanza nimecheza pale pale mtaani.
Mm. Kazi umefanya kazi ya kwanza ipi?
Basi ndio kazi ya kwanza inaitwa Mcharuko wa Mtaa, bado haijatoka.
Mcharuko wa Mtaani, movie hiyo. Okay. Movie yako ya kwanza hiyo.
Nimecheza nyingine inaitwa Ndivyo Ulivyo, bado haijatoka.
Ndivyo ulivyo.
Na nimecheza nyingine inaitwa Mgosi.
Mm.
Zinakaribia kutoka.
Gosi huyo.
Okay. Kwa wewe ni mwanasanaa, mwigizaji lakini bado hujatoka.
Bado sijatoka.
Bado hujatoka. Sawa.
Mwigizaji lakini pia ni mwimbaji huyu.
Unaimba eti? Wewe na umeyajua wapi?
Nimeanzia na kuimba.
Mimi si wa kwangu mwenyewe. Sasa mimi maana tia nini mtu wa kwangu mwenyewe huyu?
Mm-hmm. Unaimba?
Nilikuwa na sasa alikuwa ananiona Magomeni nini.
Eh.
Sasa
Sana.
Kumbe Sebe unamjua hadi huyo?
mimi napiga miguu yote, niko vizuri. Yaani sijabahatisha. Huyu wa kwangu mwenyewe, mimi sina pressure naye.
Ehe. Ehe. Unaimba pia. Unaimba aina gani ya muziki?
Naimba hizi taarab.
Mm. Kumbe na Khadija Kopa umekuja kwa sababu ya hizi taarabu.
Khadija Kopa nimeimba, nimepata jina kwa sababu ya taarab, lakini kwanza tulivyokuwa tunaanza kucheza ni makundi.
Ile ulivyotuambia wakati ule.
Kwa hiyo nilivyokuwa nacheza vile watu wananiambia umefanana na Khadija Kopa, na Khadija Kopa, basi jina limekuwa.
Mm-mm.
Ndio mpaka hivi Salma Kopa.
Ndio. Kwa wewe shughuli zako zaidi ni sanaa. Hamna kitu kingine ambacho umekuwa ukifanya labda kutengeneza kipato?
Hapana.
Ni hizi sanaa tu.
Nilikuwa nauza tu biashara zangu, kaja nimeachana nazo, nimepumzika tuseme.
Mm. Okay, uko unauza nini?
Nilikuwa nauza hizi vitu vya hereni, Sheni za English ninakopesha.
Mm. Okay.
Rosheni.
Okay. Bado sasa hivi bado uko nyumbani ama unajitegemea?
Hapana, bado nipo nyumbani.
Kwa wazazi.
Nakaa na mama yangu, babangu anakaa Mbagala.
Okay. Haya. Ulikuwa unasema unaimba. Mimi nataka kujua unaimbaje. Nataka kuisikia hiyo sauti. Eh? Maana kukuta utoki, kumbe sauti unayo mashallah, lakini hutoki. Umeona?
Inawezekana pia hata nani watu wakawa kupiga mawe nini, watu wamekukalia vikao.
Wanafifisha nyota.
Nazunguka sana. Wanga.
Inawezekana kwa sababu unaweza ukaona unalia na Mungu kumbe mchawi ana mix vitu kama hivyo vipo.
Naweza nazunguka. Sasa kumbe mimi ujue naona mbali.
Alafu sauti yake kama ya Khadija Kopa, Khadija Kopa hivi.
Sasa ndo pa kumsikia sasa.
Sauti nzito nzito fulani hivi. Alafu sauti za hivi waga wana sauti nzuri wakiibana kidogo.
Afu aikuimbie mahaba huyo unalala.
Hebu tuimbie tusikie sauti yako ukiimba ikoje.
Fanya na kutazama unachelewesha nini? Fanya timiza unyama, tia ulimi puani. Fanya tena, fanya ima, ujalishi asilani. Kanichagua michuma, kaniweka mimi ndani. Roho yako inauma, ufai una thamani. Bora ucheze we ngoma, tumtusi hayawani.
Mama.
Usizue mafuruku, shida we mita ya ruku, utakufa na shauku.
Hatari.
Umesikia?
Yaani alafu hiyo kaipiga anawatambulisha kwamba ndio mie nipo, nimemchagua yeye chuma.
Wewe.
Mimi mwenyewe tena nondo, chuma na nondo vile vile tumekutana, yani fresh. Haina ngende mbwala nini. Pole baby.
Dada watu inabidi acheke.
Pole, pole mama. Mimi ukikoa najisikia kuumia.
Huwa mnaenda kuimba zile kopi? Mnaimbia wapi?
Nimeimba bendi yangu ya kwanza nilikuwa Super Shine. Nikatoka Super Shine, nikasafiri nikaenda Zanzibar, nikaimba kule Taarabu Asilia, Spice Zanzibar. Nikarudi huku, nilivyorudi huku nikajiunga na bendi ndogo ndogo za huku, nikaenda Mbereko, nikatoka Mbereko, nikaenda bendi moja hivi inaitwa Tandika Star. Nikatoka Tandika Star, nikarudi nikaenda bendi moja hivi inaitwa Jabari, ndio nilikuwepo hiyo bendi. Nikakaa, nikatoka tena nikaenda Wakali Wao, sikukaa sana. Nikafanya fanya pale Wakali Wao, afu nikaja nikatoka, ndio nimetulia tu nyumbani kwanza.
Okay. Umeenda umetembea bendi nyingi, unahamahama.
Sema umetembea. Bendi nyingi.
Eti Salma, unahamahama bendi?
Bado tunahangaika.
Ungekuwa umeshakuwa star ile star sasa yule anayejulikana Dar es Salaam nzima. Au Tanzania nzima.
Sio Dar es Salaam, Tanzania nzima.
Wakasema yule dada anahama bendi kwa kuhama. Eti
Tunaangalia maslahi, unajua.
Au kuna mtu labda hivi Anayesababisha labda uhame huko staki.
Anayemfanyaje?
Kuna mijitu mingine na wivu. Yaani ukimiliki mgodi unaojishughulisha, yaani na wenyewe hutaki ushughulike sana.
Hautaki ushughulike sana.
Yaani ukienda huko na yeye anazuia.
Mimi nimepewa stori zako, naambiwa yani wewe unaongea sana. Mbabe sana. Yaani mtaani wanakuogopa kwanza. Eti. Eka simu pembeni. Ukianza kuwafuatilia hao wanaokutumia message na kusikia utashindwa kuwa makini na sisi.
Ngumi jiwe.
Nasikia wewe ngumi jiwe kweli?
Hapana, ila iko hivi. Yaani kwamba unajua sisi wanawake tuna tabia moja tunavyokaa hasa mtaani, hasa Uswahilini. Unajua sisi Uswahilini tunavyokaa kuna kuwaga na wanawake, yani ile kila mtu anapenda mdomo. Yani ipo hivi ipo hivi. Sasa ukiwa mnyonge anakupanda sana. Na kama hautakuwa mnyonge basi ile nini nini? Wewe unasemaje? Na kweli kipindi cha nyuma nilikuwa mkorofi sana. Na kipindi hicho kwa mkorofi nilikuwa sijazoea ile kuishi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilivyokuwa na nimezoeleka tu pale pale mtaani, huyu akifanya hivi na mjibu hivi. Yaani unalisi zile tabia.
Ukizingua na kuzingua.
Unalisi zile tabia za Uswahilini. Lakini nilivyotoka kuzurura yani sehemu mbalimbali na nikaa nimeishi mbalimbali. Kwa hiyo niko ile
Ukajifunza
nikajifunza yani kupitia watu nioishi nao. Inatakiwa mtu kama hivi uishi naye hivi, natakiwa huyu uishi naye hivi. Kwa hiyo yani nimejikuta sasa hivi na uwezo wa kuishi na mtu wa aina yoyote. Naishi naye.
Maana sikia ni wewe mtu akikuzingua unampa kubwa hapo hapo, yani umsubiri.
Nilikuwa hivyo zamani. Wewe sikuachi. Unajua sikuachi? Kwanza picha ndio nakufuata hadi kwa mamako. Huyo mamangu kashaletewa kesi sana. Unajua kesi? Yaani kashaletewa nyingi sana.
Ashangedere fulani.
Na nguvu za kupigana sina, ila hayo mawe yangu utasubiri.
Eh?
Ai.
Safi sana.
Na yakusanya nakurushia. Nakurushia mawe Utafurahi na roho yako.
mpaka utamuita mjumbe.
Jasiri acha asili. Mchokoze hapo tuangalie.
Hapa yenyewe anasema sasa hivi nimeacha.
Hapa mawe hamna. Mchokoze kidogo bwana.
Anakwambia zamani nilikuwa, lakini hata sasa hivi mwanzishie uone. Lazima ana begi lake la mawe kaja nalo.
Timba basi jaribu kumchokoza.
Haya, kuna ule wimbo wako ambao uliuchagua saa ile. Tuweke hapa Timba. Unaukumbuka? Basi nenda ulikuwa. Wa Mo Music huo.
Nataka umfikie.
Nani huyo?
Nataka wenu wafikie wasanii wenzangu wote wa kundi la Maua Art Group, sambamba akiwa na mwalimu wangu Isaac.
Inaonekana unampenda mwalimu.
Nampenda sana mwalimu kwa sababu ananifundisha vitu endapo mpaka ni vinaniingia akilini, yani mpaka nikikaa nyumbani navifikiria mwalimu jana alinifundisha hivi na vifanye nifanye hivi. Yani namshukuru mpaka hapa, sina uwezo wowote lakini najielewa kwamba nikifanya hivi basi itakuwa hivi kwa sababu yake.
Muziki.
Sanaa.
Sanaa ya kuigiza.
Yeah.
Basi nimesikia anakufundisha vitu.
Una mpenzi, una mpenzi?
Nashtuka.
Mimi?
Una baby?
Niko na ila
ndio unamwambia basi nenda eh.
Basi aende tu.
Basi nenda.
Sasa hivi nipo mimi.
Uko wewe Swebe.
Mimi sijipunjaji.
Mo Music basi nenda hiyo hapo. Tupo bado kwenye uhondo.
Mwanamke wa shoka.
Ukirudi kwenu mtaani leo kila mtu tumekusikia. Anaitwa Msaga Sumu huyo, anakuambia marafiki gani nyinyi eh? Nikipata nyinyi vinawauma, nikikosa basi ndio shangwe kwenu. Mkoje?
Hawa watu sijui wakoje. Hadi kwa Msaga wamemfanyia fitna.
Mnataka tufanane? Mnataka tufanane wote kwa nini? Mimi nikipata basi iwe fresh. Ili wewe kesho kutwa ukipata basi kama na mimi nitakuwa sijapata iwe fresh.
Kuna watu wamezoea kuombwa, alafu anakutilia masharti. Leo sina.
Eti Salma.
Njoo kesho.
Watu wa hivi mtaani kwenu wapo hawa eh?
Wa vipi hao?
Marafiki gani?
Gani hao walioimba Msaga Sumu?
Yaani wewe ukifanya vizuri wanakuchukia, ukifanya vibaya shangwe.
Wapo.
Ukipata yani wao hawapendi, ukikosa ndo raha yao.
Wapo mitaani. Wapo hawakosekani.
Hawajawahi kukufanyia wewe vitu kama hivi?
Watanipatia saa ngapi sasa? Na unaanzaje kunifanyia? Mimi mwenyewe nikiamua kufanya ukatili na uweza. Unajua kuweza?
Wewe bandidu kumbe.
Nafanya hapo afuata Sophie.
Msemo wa Swebe kwamba mwaka jana akajifunza roho mbaya.
Asa mimi nataka nijifunze roho mbaya kuanzia mwaka huu 16. Maana huu mwaka wa mabadiliko. Lazima ujifunze roho mbaya.
Nitamkodi. Kuna sehemu nataka nimpeleke akanifanyie kazi yangu.
Utamkodi?
Au mtu akikukodi ufanye kazi.
Kwa nini sifanye kazi?
Mpaka Basi nitakukodi.
Unataka mkodi afanye nini?
Kuna kazi yangu moja akanifanyia. Kuna mtu mmoja ananifuatilia fuatilia sana mimi. Sijui nimemkosea nini. Alafu mwanamke.
Basi inabidi apate kitchen party.
Kwa sababu wewe itabidi kwa sababu wewe mwanamke ukashughulike na yule mwanamke mwenzie.
Anatakiwa kufundwa huyo.
Ukamfunde. Na hizo chembe chembe za kutokufundwa niliziona.
Umeona eh?
Kufundwa yule. Kufundwa kwa mchezo unakuwa kidogo ukimwona mwanamume kidogo unaogopa. Unakuwa na discipline.
Mmekutana mnajazana hapa. Mimi najichekea tu. Umeona? Tunaingia kwenye Msosi Kitaa hivi sasa. Msosi Kitaa huu unaletwa kwako na Pepsi ambayo sasa imeshushwa bei kutoka shilingi 600 mpaka 500. Yaani inakuwa ni uhondo tu mchana huu ukiwa unapata chakula chako, unashushia na Pepsi yako basi raha. Pasipo kusahau BP Oil ambao wanawezesha engine ya gari yako kulainika na kuwa fresh kabisa, kama ni gari, kama ni bodaboda, kama ni bajaji au vifaa mbalimbali vya mashine mashine hivi vikiwa vinahitaji vilainishi, basi unachagua BP Oil. Mimi naitwa Dina Marios, tupo na Swebe Santana hapa, tupo na Salma aka Salma Kopa. Sio mtoto wa Khadija Kopa, maana kuna watu wananiuliza kwani mtoto wa Khadija Kopa? Mishemishe tu. Mishemishe tu ndo zimemfanya aitwe Salma.
Waeke wazi.
Sasa bibie, hizi mishemishe zako unapata muda wa kupika kweli?
Kupika.
Maana mtoto wa kitaa unaonekana miguu yako iko hivi.
Kuna kupika, kuna kuchemsha, Kuna kukaanga sasa, labda uweke vizuri, huyu mpishi au mchemshaji au mpikaji.
Kupika na pika.
Ehe, hebu tuambie.
Yaani kupika ni chakula cha nyumbani watu wakala.
Kupika.
Napika.
Unapata
Sio ugali, ugali haupikwi. Ugali unasongwa.
Ugali unasongwa. Napika, naamka asubuhi nafanya kazi zangu. Kwa sababu mimi na watoto.
Ndio.
Niwasaidie, niwajulie watoto wamekula, wamekunywa chai. Kwa hiyo asubuhi naamka nafanya kazi zangu Mimi naamka yani kwa maximum naamka saa 1.
Unaamka saa ngapi?
Umechelewa lakini anyway tuendelee.
Ehe. Kwa hiyo asubuhi saa 1 ninavyoamka, kama sasa hivi kipindi cha likizo, naamka nafanya kazi zangu za ndani. Sio mwanamke ukiamka asubuhi unafagia ua, umeweza kufagia ua unapiga deki chooni, umeweza kupiga deki chooni, umerudi ndani, umesafisha ndani, umechukua jiko lako, umewasha, mtoto wa kike unaenda kuoga. Ukimaliza hapo kuoga, umevaa nguo zako, umetandika mkeka wako pale, umeita mtoto wako na kunywa chai. Unaiandaa hela.
Hapo chai ulikuwa ushaiandaa.
Ehe. Unaiandaa, unachukua hela sasa kwa ajili ya kwenda sokoni.
Marikiti wenyewe
Sokoni umefika pale, umenunua vitakataka vyako vya sokoni, umeweka pale chakula cha mchana.
Chakula cha mchana hicho.
wanaita.
Saa 8 juu ya alama au saa 9 wanakula, na mimi najiandaa naondoka zangu mazoezini.
Unaenda mishemishe sasa.
Ehe.
Saa 8 au saa 9.
Saa 8 au saa 9.
Wala hujakosea. Ndio vyakula vyetu sisi Uswahilini tunakulaga mida hiyo.
Nikitoka pale,
Saa 8 saa 9.
Saa 6 uzunguni.
nikitoka pale narudi zangu nyumbani saa 2. Saa 2 nikishafika zangu nyumbani, najua kuchukua maji kuandaa watoto waoge. Nishawaandalia sehemu yao ya kutaka kulala, basi wanalala, tunaendelea na mambo mengine.
Usiku awali.
Usiku lazima wale, so wamekula mchana lazima wale. Saa 2:30 net.
Kwa usiku Unawachemshia tu na mkate basi.
Lazima watu wale. Siwezi kuwachemshia watoto wangu kwa sababu gani?
Chai na mkate.
Chai na
Unakaa unapika.
Kwa sababu gani? Nakaa mtoto wa kike kwa matako mawili.
Unakaanga kabisa shwa, majirani wanakasirika shwa, mafuta vitunguu Ndio ufanye hivyo unialike sasa.
Kwa nini nisikae? Kumbe wewe sio hujawahi kula kitu changu eh?
Mimi napenda hii nani?
Lazima nitakualika.
Mimi napenda shata shata.
Chezea mia wewe. Utaganda.
Eh?
Bwana mimi siwezi kuganda.
Gusa unase.
Jaribu.
Gusa unase.
Mimi sigandiki hivyo kila
Utaganda Swebe.
Kweli.
Unapika nini mfano chakula gani ambacho maarufu sana kinapikwa nyumbani watoto hupenda?
Watoto wangu wanapendeleaga sana wali, maharage, labda na samaki pembeni.
Samaki mchuzi ama ule wa kukaanga?
Samaki wa mchuzi. Sababu watoto wangu ugali kwao sio sana.
Hawapendi.
Yaani wanakula uwe kama hamu.
Ugali riziki sio chakula. Yaani umekosekana chakula unapata riziki. Ugali riziki.
Yaani huyu mkorofi huyu.
Kweli.
Na wewe binafsi unapenda chakula gani?
Mimi binafsi chakula changu ninachokipenda hasa kutoka ndani ya nafsi yangu, napenda sana kulaga ndizi, nyama.
Ndizi za mshale ama Bukoba?
Nakula mshare au marindi. Siku nimejisikia nataka nakula vyakula vingine, wali, ugali, lakini sio type yangu.
Kipenzi ni ndizi nyama.
Kipenzi ndizi.
Lakini chakula cha wanawake wengi.
Nimejisikia leo niburudishe nafsi, huwa napendelea sana kula urojo.
Urojo, urojo.
Kanga. Kanga.
Karibu sana katika Kanga. Tulikuwa na Lea Chambo akiwa Keko Magurumbasi pale kwa msela mmoja anaitwa nani vile?
Yule anaitwa Kaboka Mchizi.
Kaboka Mchizi. Ehe, alikuwa na Kaboka Mchizi katika masuala ya msosi. Hadi masela wanapika bwana, kuna namna yao wanapika ule ubwabwa ule sijauelewa, lakini ndo.
Ile style ya kupika bokoboko. Ule ni bokoboko, ule ni bokoboko unaitwa.
Lakini mwenyewe anakuambia unatokea kama kapika mwanamke. Sawa. Na sasa tunaingia katika kanga na hapa tunakutana na Sofia Amani, tujue nani amevaa kanga, lakini si tupo na mgeni studio.
Leo tupo na mgeni studio, kwa hiyo tutazifahamu vizuri kanga za mgeni.
Sawa.
Maana tunaamini mgeni wetu wakati ni mwanamke, na kwa nilivyomuona huyu mama akipiga kanga moja sijui inakuwaje.
Haimtoshi.
Jana bwana, katika pita pita zangu
Kumbuka unasikiliza 93.7 EFM. Hewani ni Uhondo. Mimi naitwa Dina Marios, tupo na Swebe Santana hapa, rais wa wanaume. Tupo na mgeni anayevuma mtaani Kinondoni, Moscow, mtaa wa nini?
Juhudi.
Juhudi. Sofia, karibu kwenye kanga. Maana unatakiwa wewe unatulia, unakaribishwa, sio unaingia tu.
Ngoja ya kwanza. Juhudi pale wewe mwenyeji sana.
Juhudi mimi pale mwenyeji.
Yaani pale ukiulizia tu.
Juhudi.
Wanakufahamu kwa jina gani pale?
Naitwa kwa jina la Salma Kopa.
Salma Kopa.
Yeah.
Kwa pale mimi nikiingia nikisema Salma Kopa ndo mwenyewe.
Hata mtoto mdogo anakuleta.
Huyo mwanaume leo hajajibebisha hapo. Maana kawaida yake
Anakwambia mpenzi wake wanajuana.
au wapi, kawaida yake tumemzoea.
Mwambie. Mwambie, sema wewe, mwambie.
Tutakuja kuongea kwenye kanga, sawa eh? Kanga. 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 Yaani uko busy huyo hatari. Sebe una lako. Lo, umezoea kuvamia.
Umezoea vya kunyonga, vya kuchinja uwezi.
Naibu waziri wa Wizara ya Michepuko.
Michepuko.
Mimi nishakwambia umuundie tume wa rais wako.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Mgeni unaitwa nani?
Mungu nisaidie.
Naitwa Salma Kopa.
Salma Kopa. Nini lishanitoka?
Mbona unamuuliza mara mbili mbili na wewe?
Lilinitoka. Lilinitoka Salma Kopa.
Sasa huyu anafananisha, huyu anafananisha.
Yaani hilo Salma Kopa mtaani, ila naitwa Salma Abdalla.
Hebu acha, acha, acha. Ah, mimi nitakuita hilo Salma Kopa bibi.
Aya.
Na makopa kopa yako. Hebu niambie basi Bi Salma. Wewe ukiwa mwanamke, mama, kama mpaka ulipofikia leo hii tunazizungumziaje kanga?
Kuzizungumzia kuvaa
Kwako wewe kanga leo unaiongeleaje?
kanga, kuvaa yani majina ninayopenda au?
Mimi nataka nijue tu kanga unavaa saa ngapi, kanga kwa ujumla.
Kanga kwa ujumla.
Aha. Bwana, mimi da Sophie kanga naivaa asubuhi, labda nimeamka asubuhi, nachukua kitenge changu ninavaa na kanga yangu nyingine kiunoni, nafanya shughuli zangu.
Ehe. Aha. Okay.
Ehe. Nikimaliza shughuli zangu, nimeoga, nimemaliza, napotaka kutoka, basi mtoto wa kike kanga yangu niliyoiogea nishajifutia maji ninaiweka pale juu, ehe, ipate kukauka.
Unaitundika.
Natoka na dira langu nishavaa, naelekea ninapoelekea. Naporudi usiku, nimemaliza mambo yangu yote, naoga, ninapotaka kulala huwa ninavaa kanga ya kulalia.
Ya kulalia. Night dress zimekushinda tena.
Si unajua joto.
Kweli.
Kwani nipiga kanga yangu ya kiuno, najiachia tu mtoto wa kike.
Unajipatia usingizi.
Yeah.
Sasa ya kiuno huku juu unakuwa hauna nguo nyingine.
Nalala peke yangu, ninamhofia nani?
Jambazi kaja ghafla.
Wewe jambazi tena atakuwa na laki. Aache cha kuiba akanchunguze mimi mwili wangu.
Anakuvizia umevaa kanga.
Kwa hivyo badala ya kifua mwenzetu unapiga ya kiuno.
Mimi napiga kiuno, sina habari.
Ukijua tena upate hewa bibi.
Nijiachie ndugu yangu, maana joto la sasa hivi sio la nchi hii.
Kweli. Kweli lazima upige kanga. Joto la saizi night dress haiendi kabisa.
Nakwambia sio la nchi hii da Sophie. Le joto.
Jamani.
Kwa hiyo kipindi cha baridi unagonga jinsi yako na jinsi.
Mbona hivyo una fujo? Hebu niambie, una doti ngapi za kanga?
Nimeuliza.
Da Sophie, yani siwezi nikakwambia nina doti ngapi kwa sababu ni nyingi.
Nyingi.
Namshukuru Mungu ule mwanamke alivonitoa mwali alinipa zawadi nyingi.
Ehe. Ah, ulitunzwa wakati unatoka
Mwali huyo.
Wakati natoka.
mwari. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mimi nimetoka ngoma 2003 Kigamboni.
Wapi? Kigamboni. Ulikuwa umechezwa kwa mila gani? Kizaramo ama?
Nimechezwa Msondo
Aha.
na Kinyantindili kwa sababu mamangu upande wa kwao babake ni Mdengereko. Kwa hiyo Kindengereko.
Mdengereko. Aha, kwa ukachezwa Msondo na
Yeah.
Msondo ya wapi hiyo?
Mdengereko.
Watu wa Rufiji huko. Kisiju yani.
Aha, Kisiju. Kondo ukatoka.
Kinyantidili hiyo.
Nikatoka.
Hebu niambie ulivyotoka ilikuwaje?
Kwa kina Mbonde huko.
Kanga walikutunza tunzaje? Nataka kujua ile siku yani.
Mimi mamangu aliniandalia begi.
Ehe.
Ehe, kwa vitu vyangu vyote, zawadi zangu zote zilikopo mule.
Wewe.
Ehe, akatafutwa msasambuaji, akaja akalisasambua lile sanduku.
Wewe. Sanduku.
Ehe.
Sasambu sasambu.
Kwa hiyo ulikaa mkoleni kwenye mti, kwa chini ya mti, ulikaa mkoleni kabisa chini ya mti.
Hapana, mimi sikuweza kupelekwa Mkoleni.
Taka shangae mimi wale watu wa zamani sana.
Ehe. Ehe.
Ndio ikawa kama hivyo yani nikatunza basi. Imefika siku ya pili kwa sababu tunajua sisi watu wenye mila huwa kama vile mwali ndio Jumapili anatoka, watu wanaofanya yao unatoka ndani wanapelekwa nyumba nyingine.
Eh. Mm.
Ukitolewa nyumba nyingine tena kama we mtu wa mbali unachukuliwa usafiri na vitu vyako unaondoka.
Ah.
Huwezi tena kurudi nyumba ya shughuli.
Okay. Ala.
Inakuwa hivyo.
Hey.
Kwa hiyo alikupaka ufuta.
Kwa hiyo watu jamani, wewe hebu acha fujo.
Namuuliza kama walimpaka ufuta, si mwali huyu na mila zao.
Inategemea na mila, sio mila zote unapakwa ufuta.
Wengine
Mila yetu si ufuta unapakwa.
Ufuta unapakwa.
unaona vitu hivyo, wewe unafikiri mimi nabahatisha?
Tena unapakwa ufuta na unanyolewa kipara.
Eh.
Ehe, lakini sisi unajua wa nini mama yangu au naweza nikasema wazazi wangu wakatuomba, kwa sababu wali tulikuwepo wengi, wakatuomba kwamba hawa wali msiwanyoe upara kwa sababu usiku wanatoka kwenye taarab.
Ah. Eh, eh. Mm. Ah, okay, mlitoka na tara.
Ehe, tumetolewa usiku.
Ah, jamani, ngoma za siku hizi. Mimi nakumbuka wakati ule na naekwa ndani.
Enzi zile upara lazima upite.
Ah, mimi wakati ule naekwa ndani, unajua sisi mila zetu tunachezwa wadogo sana Dina.
Da.
Mimi nimechezwa na miaka 7.
Wacha wewe.
95 hiyo. Ndio nikachezwa, afu mimi nilichezwa kabisa kijijini kabisa Mtwara, Newala vijijini kabisa.
Ndo maana
Hiyo inaitwaje?
sasa hivi ndo nishakujua vizuri.
Ngoma ya Kimakonde hiyo nilitolewa unyago. Sasa wakati tunatoka sisi kuna mafuta hivi unawekwa kuanzia kwenye utosi, yanatiririka yale mafuta. Afu wanakuja wale mabibi watu wazima wenye ndonya wale wamechanja, wanayaramba yale mafuta, huwezi amini.
Maana yake nini?
Sijui, afu nakwambia una neema basi.
Huwezi kujua. Ulikuwa mdogo, ulikuwa mdogo.
Ukanema bibi, ukalambwa kipara.
Nakwambia nikafungwa kanga moja, nakwambia ilikuwa ya kichwa, nyingine nikafungiwa, nakwambia.
Ndio unatolewa nje. Nakumbuka ile kanga mpaka leo iliandikwa ukinipa nitapokea, kuomba sikuzoea. Ndio kanga ambayo nilitoka nayo jandoni.
Mwari wa Kimakonde.
Mwari wa Kimakonde. Alafu niliwekwa nje ya nyumba kidogo msituni msituni.
Lakini katoka mdogo miaka 7, ndio maana kuna vitu wakati ndio sasa hivi nimepata jibu. Kumbe miaka 7.
Niambie mpenzi, katika doti zako ambazo unazo, jina gani linakugusa au kama majina mawili hivi nitajie?
Jina lingine, yani majina kanga yanonigusa.
Ehe.
Hakuna jina ninalopenda iliyoandikwa nani kama mama.
Nani kama mama, ehe.
Na nyingine ninayopenda, udugu mzuri, mjuane sio mfanane.
Ah, hiyo nzuri kuliko zote. Udugu mzuri, mjuane.
Mjuane sio mfanane.
Maana mnaweza mkafanana na ikawa pia hamuelewani.
Ikawa tabu, yani ikawa tafrani.
Mtu jana kaangusha machozi.
Kuna mtu kalia sana hapa. Yeye na ndugu yake hawaelewani mwaka wa 3.
Kweli.
Unakuta yani familia nyingine pilika pilika, ugomvi, mkubwa hamjui mtoto, mtoto hamjui mkubwa, na hasa katika familia iliyozaliwa katika familia tu moja, watu watano, watu sita, 10 kwa moja wanajuana.
Jamani. Kweli. Haya mpenzi, nikusindikize na wimbo gani wa taarabu?
Mimi napenda nyimbo Nisindikize Safari ya Huba.
Safari ya Huba. Ulinitajia nyimbo mbili hapo.
Mapenzi hayana.
Nyingine? Alinitajia mbili, ya Safari ya Huba na ya Isha.
Hata mimi nakumbuka.
Nyingine ninayopenda Mapenzi Hayana Dhamana.
Nani kakutenda?
Siri yangu
Lakini asifie mvua.
umnyeshea.
Bila shaka mapenzi hayana dhamana.
Ole wako ungenitaja hapo.
Wewe ndio umemtenda.
Sasa
Kupitia 0712461182. Udugu mjuane jamani, sio mfanane. Hebu nihondomolee hilo jina, maana tumehondomola sana majina yanayohusu mama. Leo nikaona nitoke kidogo twende kwenye masuala ya udugu. Udugu mzuri jamani, mjuane na sio mfanane. Hondomola hilo jina. Wakati huo tunasindikizwa na Isha Ramadhani, anakuambia mapenzi hayana dhamana. Ni chaguo lake Bi Salma Kopa. Mimi sijui, labda dhamana haiko kwake, kwangu yako dhamana kweli kweli. Nimeushikilia moyo wa ule baba. Kanga. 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 Kanga.
Square Shekin na wametufikisha saa 7 hiyo na dakika 47. Huu ni Uhondo unaendelea kuunguruma hapo katika spika ya redio yako ukiwa umefungulia 93.7 EFM. Sijui uko wapi, unasikilizia upande gani, lakini sisi tuko fresh tu, tunakupeleka mpaka 9 ya alasiri, tunakupa uhondo, tunazungumza, tunapata muziki tukiwa na DJ Timba pale, hakuna kilichoharibika. Lakini sasa hivi kama unavyojua tena, tupo na yule ambaye anavuma mtaani, tunasikia mastori mbalimbali kuhusu yeye, maisha yake ya kimtaa mtaa vile, eh? Yeah. Na tunaingia katika mbeleko.
Mbeleko.
Haya, leo kama ambavyo tupo na Salma aka Salma Kopa, na yeye kuitwa Salma Kopa ni kwa sababu ya enzi hizo wakiwa wanacheza cheza zile taarabu na umbo lake anavyojishaua na jicho lake umeliona.
tashtiti zake.
Si unajua Khadija Kopa na ile style ya kupeleka macho juu, kuyashusha, kuyazungusha.
Huyu Salma hajapunjwa, mimi amenifurahisha na ananivutia nikimwangalia usoni, macho, mwanya.
Sasa najua yale matashtiti alivyokuwa akijichetua, wakaona kama Khadija Kopa vile, ikawa Salma Kopa, si ndio ulivyotuambia?
Sifanyia hivyo bwana. Salma Kopa.
Una watoto?
Nashukuru Mungu nina watoto wawili.
Hongera mama.
Mtoto wangu wa kwanza ana umri wa miaka 11 akiitwa Amani wa kiume, na mtoto wangu wa pili ana umri wa miaka 6 akiitwa Zainabu.
Ehe. Wa kiume huyo? Ehe. Okay. Amani na Zainabu 11, miaka 6.
Na 6.
Wamepishana vizuri. Wamepishana miaka 5.
Nyota hiyo.
Ehe. Wote wanasoma.
Wote wanasoma. Mtoto wangu wa kwanza mwaka huu anaingia darasa la 6, na mtoto wangu wa pili mwaka huu ndo kwanza ameanza darasa la kwanza.
Okay. Hongera mama. Hongera kwa kuitwa mama.
Asante. Asante.
Wote unaishi nao mwenyewe?
Wote naishi nao mimi mwenyewe. Na nawalea mimi mwenyewe, baba yao anakaa Kigamboni.
Unawalea we mwenyewe?
Nashukuru hivyo hivyo kuna kucha.
Baba anawalea, maana unaweza kuwa unaishi na watoto lakini baba pia anasaidia katika kulea, kuwahudumia. Maana kulea ni lazima uwepo kumlea mwanao kuanzia, yaani kila siku kunapokucha huo ukiona hatua anazopiga. Lakini kama unamuona mara moja moja, huwezi tukasema wewe unalea. Wewe unatoa huduma. Umeona?
Anawasaidia, nashukuru.
Anatoa huduma.
Yeah.
Okay. Na Kwa kiasi kikubwa wewe ndio unaishi na watoto wako.
Naishi nao.
Na wewe ndio star wa mtaani. Unajulikana, unafahamika. Umeona mama yao kina Zainabu, mama yao kina Amani, unajua ile?
Yeah.
Yeah. Kwa watoto wako haiwasumbui, haileti shida?
Watoto wangu haisumbui wala haileti shida kwa sababu namshukuru Mungu kwamba nipo nyumbani lakini nina mama yangu. Kwa hiyo na mimi kwa mama yangu nimezaliwa mimi peke yangu. Kwa hiyo ninapomwachia wale watoto basi huwa anahisi kama ndo Mimi niko peke yangu, nimezaliwa mimi kama mimi.
Uko peke yako kwa mamako? Du?
Sina ndugu. Kwa hiyo ninapomwachia wale watoto kwa hiyo ndo anahisi kama nipo na mimi kwa sababu mimi muda mwingine nakuwa nasafiri. Yani ipo hivyo. Juzi tu hapa nimetoka, nilikuwa nimeondoka nimerudi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa hiyo sina muda.
Anakuwa yuko na wajukuu zake.
Yani kiufupi watoto wangu mama yangu ndo kawazoea yeye. Yani wamemzoea.
Muda mwingi ndio yeye yupo nao.
Muda mwingi nakuwaga nao yeye.
Okay. Na kwa nini haupo na baba yao?
Da. Tuliachana toka huyu mtoto wangu wa pili akiwa na miezi 6.
Okay. Mlikuwa mnaishi pamoja, mlikuwa mmeoana au ilikuwaje?
Hapana, tumezaa. Hatukuwahi kuoana.
Okay. Na inavyoonekana mtoto wako wa kwanza ulimpata mapema, ana miaka 11, na wewe nikikuangalia sioni kama ni mtu mzima.
Hapana, bado ndo msichana, ndo msichana naanza kutumia sasa hivi.
Bado.
Unaonekana ni mdada tu.
Lakini Ile naanza tu. Wajanja wamewahi.
Wewe wakala mzigo.
Napumzika na lea.
Fa mchezo ni.
Nirudie tena.
Wakala We?
Swebe kanipa mwingine. Patamu hapo.
Haya. Atulembi sisi. Si mambo kama haya kulemba lemba nini? Unalambalamba nani midomo? Si hatuna mambo haya. Kazi tu, kazi tu. Kazi moja.
Okay, huyo kwanza ulimpata usichanani miaka mingapi hiyo? 16, 17, 18, 19.
18.
18. Kumekucha hapo. Hapo kumekuchwa kweli. Ulikuwa bado uko nyumbani, uko unasoma bado?
Hapana, nilikuwa nishamaliza shule.
Okay. Mzazi angependa binti yake apate mtoto katika nafasi ambayo ameolewa, yuko kwenye mji wake.
Akiwa ndani ya ndoa.
Wewe ulipata mtoto huko nyumbani.
Nipo nyumbani.
Mama alichukuliaje?
Lazima atakuwa amekasirika. Kwa sababu mimi ni mtoto alafu najikuta nimempata mtoto mwenzangu.
Wa pekee.
Lakini kwa sababu unajua tena mzazi na mwanae, mzazi ni mzazi, ule uchungu akiona na tabu akumbuka yeye mwenyewe jinsi alivyopata mazingira yale. Na mwanangu itakuwa hivi hivi. Basi hamna, akaitwa yule mwenyewe, bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, fresh fresh, maisha yanaenda. Hata kama amenuna amefanyaje, ndio nishaza, nitafanyaje? Watanichinja.
Hapana. Ndio mtoto tena.
Basi kabidi wakubali na ile hali. Wakitizama na mimi nishakuwa mkubwa, nishakuwa kuanza kupata matamanio. Natamani wakunioa
Shavunja ungo. Mihemko tayari.
Wakunioa hajafika. Nitaogopa kula raha. Ndio nami nilipoanza kujilia raha zangu.
We?
Bahati mbaya haina pole, kitu ndani ya box.
Mapema. Sio tena unazikuta lao ukubwani tena unakuwa limbukeni.
Unaanza kuwa limbukeni utu uzima.
Unafyatuka tu.
Muda ambao ungekuwa umetulia ndio uanzishe familia, wewe ndio unaanza kuchetuka.
Wewe tena ndio Tena kuna vikongwe saizi unavikuta vinawinda.
Eti.
Vikongwe kabisa, vikongwe namaanisha.
Umeona?
Vinawinda kweli kweli.
Ndio kumekucha wakati jua lishazama.
Dunia hii. Maskini ya Mungu kaanza kula raha.
Wewe ukala mapema sasa hivi umetulia. Umeona sasa?
Sasa hivi ndo amesema anaanza kula burudani zaidi.
Sasa hivi ndo umezidi.
Picha ndo linaanza rasmi. Ile ilikuwa trailer.
Okay, tuje kwenye mbeleko dunia ya watoto. Watoto wako wanakuchukuliaje?
Watoto wangu.
Mishe mishe zako.
Watoto wangu labda naweza nikasema wanafurahi na kazi zangu. Kwa sababu hata mziki ule, yani nilivyotoa katika ile mziki ya kidudu mtu, walivyoanza kuona mimi nilikuwa sijaiona.
Uko pale wanakuona mama nyonga nyonga.
Basi wanafurahi yani mpaka ile nimerudi nyumbani yani. Watosha, mama tumekuona kwenye video. Mama tumekuona kwenye video. Si unajua ile? Yani watoto ile yani wanafurahi kwamba kumbe na wao wanavyoona yani katika TV labda mtu kamuona ndugu yake anadisia yule ndugu yangu si hivi, na wao wanatamani wanafurahi. Kwa hiyo na imani mpaka nitakapokuja kuwa yani msanii labda sasa naweza kuonekana ile na watu, yani watafurahi zaidi.
Watajivunia mama yao.
Yani watafurahi.
Okay, ukiwa kama star wa mtaa, mimi si tunakuita star wa mtaani, pengine wewe unajiona kawaida tu, umeona? Unavuma katika mtaa unaoishi na watu wanakujua, unajulikana kwa wadogo Hadi wakubwa.
hadi wakubwa.
Katika mazingira ambayo unaishi na una watoto unaishi nao unalea, ni vitu gani vinakupa hofu ukiangalia mazingira yalivyo?
Ya watoto. Yaani kitu kinachonipa hofu, Hususan swala zima pale mtaani kwetu. Pale mtaani kwetu kuliingia yani tafrani, yani kama huyu kuna yani watu ambao huwa wanapenda kuwachukua watoto wadogo na kuwafanya kile kitendo ambacho hakijastahili au hakijafika umri wao.
Kuwabaka.
Ehe, kuwabaka au kufanya hivi.
Kuwalawiti.
Ehe. Kwa sababu hiyo ninavyosema hivyo, mimi naweza nikasema niseme upendo wa, yani uelewa kwangu mimi.
Yeah.
Nipo hivi. Yaani labda mtu na mtoto ambaye anacheza na mwanangu. Unaona eh? Na mtoto ambaye anacheza na mwanangu. Kwa upande mwingine yule mtoto ni mdogo wangu, kakaangu wa kwanza, baba huyu mmoja ni mamake mkubwa. Unaona, kwa hiyo mimi yule ni ndugu wa ndugu yangu.
Ndio.
Umeona eh? Alikuwa yule mtoto tulipata tetesi tu kwamba hiyo siku amekuja, yani anasema huku pana muuma. Unaona, yani pana muuma, pana muuma, lakini katika mazingira ambayo watu wanaenda chooni Ehe, kwa Ni katoto cha kike kanaitwa na.
Sehemu zake za siri. Ni katoto ka kike.
Katika kwenda chooni ule mtoto, lakini alishindwa kujisaidia katika tundu, akajisaidia pembeni. Sasa alivyojisaidia pale pembeni aliacha damu. Kwa hiyo alivyokuwa ameiacha pale, kuna mtu ambaye mkubwa aliingia afu akauliza, aliingia chooni ni nani? Saa hizi asubuhi. Kwa hiyo alivyoingia akasema kuna mama mmoja ambaye mamake na ule mtoto anauza miogo, akasema hivi aliingia asubuhi ni na. Kwa hiyo alivyomwambia alivyoingia asubuhi ni na, akamuita na umefanya nini? Akasema hapo mimi muda huo matukio yashaanza kutokea, mimi tena nishaondoka katika mambo yangu, ina maana jioni nilivyokuja nikahadisiwa. Lakini mimi kama mzazi nilichokifanya kwa siku ya pili yake asubuhi, nikamkamata yule mtoto, nikamtisha sana. Yule mtoto alikuwa kweli ni msiri, hakuweza kusema kile kitu. Mpaka nikamchukulia viatu, nikamshikia viatu, nikamwambia hapa nakupeleka polisi. Kweli yule mtoto katika peleka polisi akaniambia, mama Amani usinipeleke polisi, nasema ukweli, mimi naenda kuna mkaka mmoja huku nyuma ndo naenda. Kwa mimi pale nikastuka mawazo yangu. Huyu anacheza na mwanangu, isiwe kama anatoka hapa na mwanangu akaa anakwenda kule, Wanaenda wote.
Wanaenda wote.
Unaona, tukamchukua yule mama alipaniki sana. Na aliongea, mimi nikajitahidi kumplease, kumshusha, nikamwambia sisi tutakuwa pamoja kwa sababu sisi ndio wenye watoto.
Ni wazazi.
Afu watoto wenyewe ni wadogo, wote wenye umri wa miaka 6 6. La msingi twende serikali ya mtaa. Kweli tukaenda serikali ya mtaa, tukajitahidi kuwabana wale watoto, ndio akaanza kusema kweli anatuchukua, anatununulia juisi.
Huyo kijana huyo.
Anatununulia juisi kisha anatuambia tuvue chupi, lakini tuvoenda hadi pale hospitali kwa sababu tuliamaki tukaenda hadi hospitali. Kweli wakasema hospitali kwamba huyu kaka hajawaingilia ila anawaingiza mikono. Yani anawachezea.
Anawachezea.
Ikawa hivyo. Kweli mimi nilihuzunika, nilitoka hadi machozi.
Hadi wa kwako?
Hasa kama hata mwanangu na yule pale ni marafiki, unafikiri anaweza akakosa? Siwezi kusema kwa sababu mwanangu tukio lile hajaweza kumtokea. Unaona?
Ila anawafanyia watoto.
Lakini ni mtoto, ila lazima niwe mkali kwa sababu na mwanangu wako Bennett.
Yeah.
Nilijisikia vibaya sana hadi nikalia kweli mimi nikamaki kwa sababu yule mtu namjua, nikataka kumfuata. Kuna mtu akanizuia, Salma huwezi kuchukua sheria hivyo mkononi. Iliniuma sana kwa kweli. Nikatoka hapa nikajitahidi hadi nilivyoenda mazoezini siku hiyo, wenzangu wakaniuliza, "Halo Salma, mbona hauko wapi?"
Ukajisikia vibaya.
Ikabidi nikaelezea. Nashukuru Mungu kwa kitu chochote labda ninachokiona kigeni. Huwa napenda nikimfuata mwalimu wangu Isaac Kigama vile tukimaliza mazoezi tunakuwa na mazungumzo tunaongea wasanii kwa wasanii. Unaona, ikabidi nimehadisia, jamani kuna hivi kuna hivi. Mwalimu akaniambia hivi, huyu mtu hastahili kuishi, inabidi apelekwe wapi?
Polisi.
Polisi. Kweli tukalichukulia ile swala, mimi nikatoka siku ya pili yake tukaenda pale serikali ya mtaa, akaitwa na wanavyomtizama tizama pale, tukatizama na ile hali ya pale mtaani kwa yule mama yake kwamba ni mtu mzima, ila mwenyewe yule mvulana kwamba hajitambui.
Hana adabu.
Unaona eh? Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kweli ishatokea mazali, hakusubutu kumwaingilia. Unaona eh? Basi tuyaongee tu yafanye aishe kweli. Ile swala nikamwachia yule mwingine na mama yangu mimi mzazi wakaenda pale. Nilivyorudi jioni nikawaelezea imekuwaje huko mlivyoenda. Wakaniambia kwamba tumeongea tumeamaliza. Ila sijapenda, niliamaki sana na inampe mtu dasha. Mtoto anauma.
Ndio sana.
Hakuna kama kitu kingine, mtoto anauma.
Hata kama si wako, unawaza wangu itakuwaje?
Manake ukifikiria kwa sisi tunaokaa na watoto wa kike afu baba yuko mbali, baba yake anapokuja afu unamhadisia vitu kama vile, aisee, lazima atasema unakuwa uko wapi, ina maana haupo makini na mtoto.
Inasumbua.
Hatua tulioichukua, tukachukua tumeenda zetu serikali ya mtaa, mtendaji akamuita, akapelekewa barua, mtendaji akamuita, lakini ile swala tena akamwachia yule mzazi mwenzangu na mwenye mtoto, wakawa wanashughulikia kule. Kwa hiyo kuja watu kumuombaomba kwa sababu hajamuingilia, inaonekana tu alikuwa anamtia mikono. Basi fanyeni Aisha kwa sababu mtizameni na hali ya mama yake. Kwa hiyo hata mimi yule mwenyewe mzazi alivyokuwa amelizika na ile hali tumwache vile, mimi nikaona jioni nilivyokuja kuhadisiwa, nikaona nikaishiwa nguvu tena zote. Nikasema basi kweli kama ndio hivyo sisi majirani, basi ila akanywe. Na hapo sasa hivi huyo mtu hayupo.
Sasa mimi mwenyewe nikahofia na mtoto wangu mdogo na wanazurura.
Amehamishwa. Sije kutufanyia na wakwetu.
Unajua watoto wa Uswahilini, jua lao mvua yao. Asije tena akamtia finga kama mambo mengine.
Ndio.
Mara bora umtie sana. Hao umemtia umemtoboa na maradhi yao ya ukimwi. Kila mtu ana maradhi yake. Ndio hapo patamu.
Kwa mkaona ahame mtaani.
Ehe, wamhamisha mtaa. Nasikia tu sasa hivi sijui yuko Tandale, sio kwa ndugu yake, sijui sijaelewa tena alipo. Na mimi sina muda kumfuatilia tena mtu.
Mi naona mlichukua tu ule ujirani, lakini kwa kitu alichokifanya huyo alitakiwa apewe adhabu ya kutandikwa viboko 10 kila siku.
Kweli kweli. Huruma inaponza.
Kila siku viboko 10, kwa sababu kama hapo alipohamia ataenda kuwafanyia watoto wengine. Umeona? Amebadilisha tu eneo la kazi. Kule alikwenda atafanya hivyo, amehamishwa kitengo.
Kahamishwa kitengo.
Ataenda kule kufanya kwa watoto wengine.
Bwana juisi.
Lakini laiti angepewa adhabu ya miezi 3 na viboko juu, kila siku viboko vyake 10 vya matako. Ujue atafika wakati akimwona mtoto anamkimbia. Akiwaona watoto wale anatafuta njia yeye mwenyewe, anaona jela ile inaniita vile viboko si mchezo.
Akiwa anaona kabisa jela hii jela.
Lakini sasa hivi kumekuwa na kule kuhurumia na hurumia na fulani, ndio maana watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu.
Mtoto wa fulani hivi mama yake kidogo hali mbaya nini, ndio hivyo watu tunamwachia.
Mnamuonea huruma. Pale mmemuonea kwa huruma ya mama yake, lakini yeye ana huruma na watoto wa wengine.
Yeah.
Na utafanyaje sasa Dasha? Inabidi iwe hivyo.
Ilitakiwa achapwe viboko. Huko kwa serikali ya mtaa mngempeleka polisi, akapewa kama ndo kifungo cha nje cha nini mimi sijui, lakini viboko vyake angetandikwa yule. Akiwaona watoto wanakuja,
Hata cha nje viboko vinakuja pale pale, hata ukimfunga anaripoti pale halmashauri, anaripoti asubuhi pale kwa mtendaji, anatandikwa viboko vyake vya kutosha, anaondoka jioni.
anakuja kuchapiwa nyumbani. Kwa mtendaji. Shwa shwa shwa.
Wakati anaondoka katika zile kazi za nje, anaripoti pale, anatandikwa tena, afu nenda nyumbani.
Anakula viboko miezi yake 3 akiwaona watoto wanatafuta pa kukimbilia.
Angenyoka.
Sasa hii imemhamisha eneo la kazi.
Na bondi yake anakuwa mama yake, akikimbia yeye vile viboko mama yake wanamtia kule. Hawezi kukimbia.
Tusicheke, ujue haya mambo ni magumu.
No, mimi yani hicho kitendo cha bondi hiyo.
Mambo mazito sana haya. Kwa sababu vijana wa hivyo au watu mbalimbali wa hivyo wapo mitaani wanawaharibu watoto sana.
Akimbii huyo. Wapo wengi sana. Eti kisa juisi. Juisi. Na watoto.
Tena ya Pride ya 300.
Wazoesheni basi hawa watoto kwa nunulia soda, juisi nini.
Basi tu watoto sio, unafikiri watoto hawanywi? Yani kama mimi naweza nikasema sina kazi, sina lolote, lakini najitahidi sana, yani najituma.
Wanakwambiaga mama namba nunulie soda.
Hamna, yani mwenyewe ninavyotoka tu huko njiani basi najua watoto wangu, yani nabeba beba sijui labda hata chips sahani moja na mayai, labda hata na mishikaki na kuku, unawawekea pale ni watoto wafanyeje?
Unabeba beba vitu vitu. Soda yao.
Soda yao au juice. Yani mimi siku nyingine naenda kununua kabisa zile juice, yani carton supermarket, nani duka la jumla, naziweka ndani. Mtoto anavyoondoka shule na chupa yake anaondoka nayo. Yani nipo hivyo.
Lakini anaweza kuitwa vichochoroni juisi akaenda kunywa.
Lakini anaweza akaitwa, ndio maana akasema yani huwezi kujua kwa sababu ndo mtoto. Ndio maana ukaambiwa mtoto na mtu akwambia akili yako kama mtoto pigana. Kwa sababu mtoto ana akili, unamfukuza hapa dakika hii karudi pale pale.
Bado hajajitambua.
Hajajitambua.
Haya, twende kwenye Nipe Uhondo DJ Timba. Tutarejea hapa tupate mastori.
Nipe uhondo. Uhondo.
Uhondo!
Funguka.
Haya, tunakuja katika Funguka baada ya kupata wasaa mzuri kabisa na DJ Timba akawa anatupa mambo yake ya uhondo hapa katika Nipe Uhondo. Hivi sasa tunaendelea na mgeni wetu ambaye anavuma kule Kinondoni, Moscow, mtaa wa Juhudi, Bibie Salma Kopa huyu. Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi Swebe, tumetoka kula pilau.
Kitu cha pilau, kachumbari, nyama nini fresh.
Unajua si wageni wetu tunawapenda sana.
Leo si Ijumaa. Leo Ijumaa, leo Ijumaa leo.
Mgeni ukija hapa huondoki njaa.
Unaona kinaja hapana, ya ngumu.
Maana unakuwa umekunywa chai ile asubuhi, ukiingia saa 6 mpaka saa 9 njaa lazima iume.
Ngumu. Hilo zoezi lazima lisimamiwe. Ai, shughuli ndefu. Baby vipi umeshiba?
Nimeshiba, asante, chakula kitamu.
Kweli?
Yeah.
Mpishi mwenyewe hicho.
Mimi nakukubali.
Baba kwa kujipa macredit.
Kwa nini sasa jamani? Nimepika mimi.
Kupika apike mwenyewe.
Nimepika mwenyewe pilau hiyo.
Ndio ule wimbo wa majanga ule.
Hiyo pilau nimepika mimi.
Gari ninunue mimi, mafuta niweke mimi, uendeshe misele upige wewe.
Misele nipige mimi. Da, kweli haya majanga. Lakini fresh kachumbari yangu umeionaje? Ndimu imekaa vizuri?
Kila kitu kipo sawa.
Ndio wanaume unaopaswa kuwa nao sasa hivi. So unampata mwanamume tu yeye kazi yake kukaa kwenye dressing table, hana shughuli ya msingi, mnashindana kupaka wanja nini? Nini maana yake? Wanaume tuko wachache sasa hivi tunahesabika. Ukimwona mwanamume anakaa kaa kwenye dressing table, wakaulizia kidogo upande wa pili. Inawezekana barua ya posa wakati wote ikaenda. Wewe mwanamume akae kwenye dressing table. Ndio.
Si anatakiwa ajione.
Anajiona nini?
Kama mafuta yamekaa vizuri mwilini.
Mwanamume asili yake, asili ya vitu vya kiume vyote vishaumbwa vimekamilika. Hata jogoo, kuku katika kuku jogoo ndo anapendeza. Kama ulikuwa ujue, hata simba lile lenye manyoya dume lile ujue. Asa unataka sasa wewe mwanamume unaenda kukaa kwenye dressing table unatafuta nini? Tafuta nini?
Si anaangalia lotion yake kama imekaa vizuri.
Sasa si ndo hayo ndo barua sasa hapo sasa ndo inapoenda.
Kwani mwanaume vibaya kupaka lotion?
Eh?
Si kuna lotion za wanaume?
Kupaka poda nini lotion fresh tu.
Wewe upaki mafuta Wewe.
Nani? Eh?
Upakage mafuta.
Ya mafuta ya nini sasa?
Ya mwili.
Mwili mzima. Alafu nakaa kwenye nani dressing table naanza kutinda nyusi nini.
Unaangalia ndevu labda zimeota sana ukanyoe.
Sasa mambo ya kujiona kwenye kioo mimi nakutana nayo saluni. Mwanzo mwisho.
Kwa hiyo uko kwenye ile serikali wizara ya wagumu ile.
Mimi mwenyewe mgumu pisha linaanza. Sema sasa kuna wakati tena nikiona upande wa pili kidogo unawaga na kidogo na Kidogo kidogo sio sana.
unalegea. Takiwa ulegezwe sana. Unatakiwa ulegezwe kidogo. Ukae kwenye dressing table na wewe.
Nikae kabisa.
Ndio.
Ndio hapo ninapokopi sauti yako. Ile product tena kiko wapi jamani? Wewe vipi wewe? Huyu vipi huyu?
Tupo kwenye Funguka Salma, tupige story zetu.
Funguka.
Na sisi funguka zetu huwa zinaenda zikibadilika kulingana na siku na tukio na nani. Kwa hiyo leo kama hivi tuko na mgeni wetu hapa, funguka zinaendana na yeye ambaye yupo studio. Na kabla hatujapata maswali kutoka kwa anayesikiliza sasa hivi kupitia namba 0712461182, na vile vile kuna zile za mtaani kule, wale wanaokujua. Kuna wengine wanakujua kwa kukuona yule, lakini kuna vitu wangetaka kujua kutoka kwako lakini hawapati nafasi hiyo, maana wanasikia mbabe kweli wewe. Kwa hiyo utawasikia hapa wakikuulizia maswali haya. Hebu niambie, changamoto za wewe kuwa maarufu katika mtaa wako ni zipi?
Yaani labda ninazozipata.
Unazokutana nazo yani zinazokusumbua wakati mwingine. Wewe umezaliwa pale, umekulia pale, lakini kuna wengi wamezaliwa na kukulia pale lakini sio hawajavuma kama wewe, ambapo mpaka mtoto mdogo ukimuuliza fulani unaletwa. Kwa hiyo changamoto hii inakuwa ni ipi? Unakutana na vitu gani?
Changamoto ninazozipata kama vile naweza nikasema labda kwa wasichana. Unaona ukute kama sisi wasichana, yani ninaweza nikasema na baadhi ya wasichana wengi sana ambao wengine yani wananichukia tu. Yani siwajui. Yani naweza eti siwajui, nawajua, yani wananichukia tu.
Wapo mtaani tu pale.
Wapo mtaani wameamua tu, mtu kaamua yani kakasirika, kanuna. Unaona?
Hujamfanya kitu.
Sijamfanya kitu. Hasa mimi nakuwa na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nini? Dharau. Naweza nikamwona labda mtu, yani mtu labda katoka huko labda na hasira zake kavurugwa huko alipovurugwa. Basi akameniona tu labda ninapita na shughuli zangu. Basi tena anaacha anachokifanya pale kwa muda ule. Atataka antizame, afanyaje. Sasa mimi sasa na nikishakujua mimi nina macho yangu fulani hivi, nikishakutizama afu nishakujua yani kwamba yule kashaniona hapa mimi ninachopita au ninapita.
Akunyari.
Atataka ajishebedue, atakafanya hivi. Basi ya mimi ndio huwaga sinaga habari. Na mbwembwe zangu, kwa sababu mimi nikiwa sina unijui na nikiwa nacho unijui. Alafu na nikiwa nacho niko kama sina na nikiwa sina niko vile vile. Sasa zile mbwembwe zangu huko nyuma, wewe utaomba po nakwambia. Kwa sababu sikuulizi, sikuopoi, sikutafuti. Nikifikiria mimi wewe hunilishi, hunivishi, huna msaada wa aina yani wa aina yoyote kwangu mimi, uweze ukanisumbua akili yangu hata siku moja.
Ndio. Uongezi wala upunguzi.
Yani hata siku moja. Unaona? Basi ndo ninapokaa nikiona labda ametingwa, natoka hapa naenda kwa mkubwa mwenzangu mmoja hivi anaitwa Mama Waue. Yaani anaitwa Mama Kibula aka Mama Waue.
Waue, waue huyo.
Yani huyo Waue. Mama ananikangia miguu ya kuku huyo. Yani ikifika saa 2 unikosi. Kwenye hapo miguu ya kuku.
Unaenda kutulia pale.
Mama miguu yako ya kuku, mama kuna mgongo, mama kuna mapaja, kuna mafirigisi, kuna kila kitu ninachokitaka hapo.
Maini.
Majira saa 12 hapo kwa mtoto wa kike huyo umevipata.
Unatulia pale.
Kuna ndizi za kukaanga, kuna viazi vya kukaanga. Basi ya nimekaa hapa nimejilia tena mimi tena naanza kubuguja, maana sio Swahili kubuguja jadi yetu.
Na pilipili yako mwenyewe.
Shoga yangu fulani kapita kaninyali.
Chachani nini?
Huyo mwenyewe huyo mtu naye kavurugwa hatari. Unajua kuvurugwa?
Waue huyo.
We Salma nini wewe, watu kama hao kusumbua nini wewe? Yeye ana kauli yake moja ananiambia, Salma ukishamuona mtu anakufuatilia, ukishakujua wewe hakuwezi. Kwa hiyo hana nyingine la kufanya, atakuletea maneno tantalila hivi, yani kwa hivyo.
Kwa hiyo na vile chuki nazidi, yani wanajikuta ile sina habari nao, si waulizi, si wapoe, nijisikie.
Unawapaga jicho fulani hivi wenyewe.
Yani nishakutizama ile pap, nimekuona sina habari. Basi mimi naendelea kufanya yangu, sikuulizi wala sikuopoi.
Mama,
Hata kama una uwezo wa kufanya kitu chako pale. Salma Kopa, mimi kama ninaangalia huko wala sigeuzi shingo pembeni kukutizama.
kama sijakuona.
Yaani kama sija kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa dharau. Na dharau.
Eh? Una degree?
Dadina, sio nikwambie vipi?
Eh?
Hicho ndo ninachomshukuru Mungu.
Unawapuuza.
Kwa hiyo ile dharau yangu mimi sasa ya kuwa dharau wale ndio kinachonikosti mimi na kuele majungu na mtaani. Kwa hiyo ndio maana nasema unaweza ukajikuta muda mwingine ni wafati, lakini mimi sina ule muda.
Wanataka uwafate ugombane nao.
Kwa hiyo ndio muda mwingine unaweza kujikuta unafanya mambo yako, unalia na Mungu tu kila siku, kumbe mchawi ana mix piu. Huyu mtu atoki. Huyu mtu anasiliba, yani vitu kama hivyo.
Ah, wanakandamizia.
Lakini kwa uwezo wa Mungu mtu atabana, ipo siku atakuja ataachia. Yaani Mungu akishasema sasa huu wakati wake huyu mtu imefika, basi vinaachia.
Ataachia. Vinaachia vyote.
Ndio mwisho wa siku tena.
Nikuulize katika vyote, unajua kuna wakati wanasema kuna kiasi. Unaweza ukadharau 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 ukafika wakati ukashindwa kudharau ukalipuka. Kuna wakati umewahi kulipua?
Yaani dada, hiyo kulipua ni sijui nikwambie vipi. Unajua sijui nikwambie vipi? Yaani kwa maana hivyo mpaka sasa hivi nakwambia nimekuwa hivyo. Yaani ina maana mimi katika yale mazingira yale tena, yani nimejitoa sipo. Ndio maana narudi pale pale awali, ina maana nilikuwa zamani labda nagombana na huyu, labda nitakuja nitagombana na huyu, labda nitagombana na huyu, kwa sababu nilikuwa sijapata mfumo wa kuzurura na kuishi na watu tofauti tofauti.
Ukawasoma.
Lakini sasa hivi nimejikuta naishi na watu tofauti tofauti, ambao ninakaa nao, baki wengine mastana kaa nao, napiga nao story, yani nachukua watu wa kawaida. Ushanifahamu? Basi najikuta mimi siwezi nikakaa nikagombana na yeye, na kuona wewe ni mpumbavu kwamba hujui kutafuta maisha. Kwamba sasa hivi mimi naangalia maisha na familia ya watoto wawili na mama, japo mama yangu ninamtegemea, lakini yeye pia ananitegemea.
Wewe unataka tugombane. Mnategemea.
Tunategemeana vitu kama hivyo.
Okay.
Unaona?
Ukiwa maarufu wa mtaani na unajulikana na watu wengi, ina maana unahusiana na watu wengi. Na umekuwa sasa, ina maana umejifunza vitu vingi katika watu. Labda umejifunza nini?
Mimi nilichojifunza, yani kama vile labda mtu anaweza akawa mkorofi. Yani akawa mkorofi labda anaweza, kwa sababu kuna wengine wanaweza mtu akatoka huko ametoka kashavuruga huko, lakini akakuta labda hapa mpiga story mna mambo yenu tu, basi akaropoka hata mambo sofa, akaongea anachojisikia. Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona yule alipotoka labda leo hakuamka sawa. Kwa inabidi kwa muda ule kama nina safari ya kwenda nipatoke pale niondoke, au la aendelee kuongea, mimi nikae kimya nijifanye mjinga. Sio kama najifanya mjinga leo namuogopa, la hasha. Naogopa mtafaruku au maneno maneno na kwa sio madhuri. Sasa maneno maneno naye akizidi hata riski mnanyimia, yani mnazidiana, kwa sababu yule kashazidi haiwezekani. Kwa nini mimi anizidi? Ndio anapoenda kwa Kalmanzira nyui. Utazurura au zurulavyo.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Lingine?
Lingine yani nahisi nikasema ndo hayo hayo tu.
Hayo hayo.
Ya kurudia. Yani la msingi tu, yani kujifunza tu kama msichana au mwanamke unavokuwa unavojitahidi kuishi na watu, au hata kama labda mpangaji mwenye nyumba, basi unajitahidi yani kulinda yani maneno yako unayotaka kuyaongea. Labda mtu hata kama amekukera, basi jifunze kuomba msamaha. Yani ile maana kuomba msamaha sio kwamba mtu namwambia mimi labda naweza kwambia Swebe nisamee au dada nisamee, sio kwamba nakwambia nisamee au naomba msamaha mimi wewe nimekuogopa sana. Hapana, ila mimi ile nimeiweka kama kinga yangu kwa siku nyingine. Lakini mimi mbona nilisha kuombaga msamaha haya kaisha, haya mengine tena natokea wapi? Kwa ni vitu kama hivyo vidogo vidogo.
Kulinda kauli na kuomba msamaha.
Havipendezi. Labda kama kwa sisi wasichana tunakaa tunagombana pasipokuwa na sababu, haileti maana.
Okay. Faida za kuwa maarufu mtaani.
Faida za kuwa maarufu nzuri tu.
Unapata nini kwa urahisi? Vitu gani vinarahisishwa mtaani?
Hapana, vitu vingi nasema naweza nikasema navipata kwa sababu hata mtu mwingine labda anaweza akaja, kwa sababu hapa nashukuru naweza nikawa nakuta napata watu wengine simu, yani labda simu mtu mwingine simjui kaomba tu namba yangu huko kapata. Kwa sababu nasema hivyo nachukua, kuna mtu mmoja alinipigia simu lakini alijitahidi kujielezea jinsi alivyo. Akanambia kuna sehemu alipita Mbagala huko, akasikia watu wanaongea, da kuna msanii pia huwa anajitahidi tu kuimba anaitwa Salma Kopa, lakini na rafiki yake anaitwa Fatuma Sefu ambaye anakaa Mtoni, na mimi ndo alikuwa rafiki yangu huyo.
Ambao katika mabendi tulikuwa tunaendaga wote, tunaenda tunaimba. Rafiki yangu mkubwa tunampa big up. Naye pia amenifundisha vitu vingi pia jinsi ya kuishi na watu. Kwa hiyo Fatuma akamefuatwa pale, yule dada alivyoenda akaongea yule kaka akasema huyo Salma Kopa naombeni namba zake. Watu hawakumfanyia hiana, wakampa. Kweli walivyompa namba akanipigia simu. Mambo dada, poa, vipi, safi. Najua unaongea na mimi hunijui. Ila nimekuta kuna sehemu nilikuwa napita, nikakuta tu watu wanakuzungumzia. Kuna mdada pia msanii anajitahidi kuimba anaitwa Salma Kopa, anaimba imba tu katika mabendi. Mimi nikasema dada, mimi natamani nimjue kwa sababu mimi mlemavu wa macho kumuona simuoni, ila nahitaji nimjue. Akasema unahitaji kumjua, ndo akachukua namba yangu za simu akaanza kunipigia. Dada, nilikuwa nahitaji tuwe wote, ikiwezekana nataka tufanye wote mziki. Ushaona, yani kaniambia vitu vingi tu. Nikamwambia sawa. Basi na hata kujulikana julikana kwangu pia huku nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipenzi, nampenda sana rafiki yangu mpaka kesho. Yaani mpaka hapa naongea na kama ananisikia. Nampenda sana rafiki yangu, tena nampenda kwa sababu yeye rafiki yangu imefika mpaka wazazi wetu wakajuana. Yeye anakaa Tegeta, anaitwa Kachu.
Kachu.
Kachu huyo.
Rafiki yangu ni rafiki yangu mkubwa tu. Kwa hiyo yule rafiki yangu alikuwa na marafiki zake hawa kina Machupa. Yule Machupa alikuwa na mkurugenzi wake, sio katibu wake, alikuwa anaitwa Bashiru. Kwa hiyo tukawa mimi nikitoka hapa labda naenda Tegeta kutembea kwa rafiki yangu. Nikifika kule yule Machupa na rafiki yake wanakuja pale na wao kampani ni marafiki. Kwa hiyo tukawa tumeungana ni marafiki. Kwa hiyo tulivyokuwa tumeenda pale tumeungana marafiki, yeye Machupa ndo kanaimba, akamependa kuna nyimbo pia akanataka kunishirikisha. Nikamwambia sawa, kweli akanipeleka mpaka studio ambaye ndo anaenda kurekodi nyimbo zake, tunaenda pale tunakaa, yani ile company yani ile fresh, tuna enjoy yani, unajua? Sawa. Kwa hiyo kuna mambo hapa katikati tu yakawa yamejitokeza ya mimi nilisafiri, na nilivyosafiri basi tena na kurudi huku katika kazi zangu busy, nikasema nisiweze kuendeleza sana pia na urafiki, na pia tuangalie maisha ya haya yanayotokea. Yanayokuja, yani haya maisha yanayokuja. Kwa hiyo na mimi tena nipo busy na mambo yangu nao hapo, ila ipo siku na enjoy na kuwa na fly naenda tena Tegeta, nawatembelea, napiga story na yeye kwetu anakuja, na kuna mambo mengi tu ambayo alikuwa amenifanyia rafiki yangu na mimi nimemfanyia, yani kiufupi tumesaidiana.
Unawatembelea. Okay.
Nampa sana big up.
Okay.
Nampenda sana rafiki yangu anaitwa Kachu.
Kachu. Salimia Kachu eh?
Watu na marafiki zao.
Najua Swebe lazima umjue Kachu.
Salimia Kachu.
Unamuelewa yani.
Okay. Ngoja twende tuone mtaani wanauliza nini kuhusu wewe.
Funguka.
Ajabu, jina lingine Mama Suna, nakaa Kinondoni, mtaa wa Juhudi. Mimi kwa Salma aka au Khadija Kopa kwamba wameolewa.
Haya. Wanakuonaona hawajui kama umeolewa. Mjibu.
Wajibu.
Mimi bado sijaolewa. Ila nina familia ya watoto wawili ambao ninao mpaka sasa. Kwa hiyo hata kama labda ana ndugu yake, mwambie okay, anaweza akawa ana mjomba wake. Mwambie ajitokeze anioe.
Upo available.
Yeah.
Jimbo halina mgombea hilo.
Jimbo halina mgombea. Haya.
Sawa.
Jina langu mimi Bibi Zai, mtaa ninaokaa Juhudi. Huyu Salma tunamfahamu mtaani kwetu, hamna mtu asomjua. Yale mashauzi yake na ule mdomo wake, anaishi vipi na majirani?
Oho. Mashauzi na mdomo bibi. Majirani unaishije nao?
Naomba nimjibu hivi Bibi Zai kwamba mimi majirani naishi nao sawa na naishi nao tu vizuri na wananikubali kwa kutokana mimi sio mkorofi na wala sio mgomvi, ila mtu akitaka kuona ukorofi wangu huwa anichokoze ni mimi, labda anichokoze, na hata kama akinichokoza mimi kama mimi nitamchukulia ni mpumbavu, ila labda amenigusa swala lazima kuhusu mtoto lazima niingilie, kwa sababu yule pale ni mtoto hajui lolote, inabidi nimtetee kama mwanangu.
Yale mambo ya kutukania ni ya watoto
Ya kutukana watoto, labda mtu mzima, mtoto kwa kutukana umemkamata baada ya kumpiga kama kitoto, lakini utataka ulitanue kwapa, unampiga kama unampiga mkubwa, pale tutakosana. Na uswahilini ndio mara nyingi sana nakuwa na mambo hayo.
Ushapigiwa mwanao?
Nishapigiwa sana, afu nakuwa siulizi wala siongei, nakuwa nanyamaza tu mpaka namwambia basi kama amekosea tena kwa siku nyingine, mama naomba unifuate mimi kama mzazi, kwa sababu utavompiga yule pale mpaka mimi yani mchango unastuka pap, yani nahisi mpaka mfuko wa uzazi umetetemeka.
Hujai kumdunda mtu kwa kumpiga mwanao?
Hapana, sijawahi na wala sitegemei kumpiga kwa sababu swala la mtoto. Sababu mtoto nitampiga pale, sitaki uende ukacheze. Dakika mbili nyingi anarudi tena pale pale. Kwa hiyo nitaonekana mimi sina akili.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sipendi vitu kama hivi jitokeze.
Jina
Yangu naitwa Zawadi Mohamed, nakaa mtaa Juhudi. Mimi namuona Da Salima anajishughulisha na mambo ya Bongo Movie. Hata hapa nyumbani kwetu anakujaga na wasanii wanakuwa wanashuti shuti. Je, akipata bahati ya kucheza movie kubwa amejiandaaje?
Nitakuwa nimejiandaa na nitakuwa vizuri tu kwa sababu nitakuwa nimeanzia chini mpaka nimefika huko juu kucheza na wasanii wakubwa. Yani nitakuwa kuna vitu ambavyo nimejifunza kuanzia kwa huku nilipotokea mpaka kucheza na watu wakubwa. Nitakuwa nimejiandaa vizuri tu, nitakuwa nimejiandaa na mimi kuwaletea wapenzi kitu kizuri ambacho akipetacho.
93.7 FM.
Imebaki moja.
Funguka. Nipe uhondo. Nipe uhondo.
Unaitwa Safari ya Huba, ni wimbo ambao umeombwa hapa na mgeni wetu leo kutoka kwao Diamond Taarab, na umeimbwa na Mosi Suleiman. Unaupata uwe? Unaupenda?
Sana.
Kwa nini?
Basi naipenda sana hiyo nyimbo.
Maneno ama mwimbaji?
Yani maneno, yani naipenda hiyo nyimbo kwa sababu yani mtu wangu nilipokuwepo naye, yani bado safari yangu haijafika. Afu tukaja yani tukatengana.
Akakushusha njiani au wewe ulimshusha?
Tumeshushiana na hisi.
Mshushaji anakuwa mmoja.
Nani baba watoto wako au mtu mwingine baada ya yeye?
Baadaye ni mtu wangu tu.
Mwingine.
Tumechana mwaka jana.
Okay. Mlipendana sana?
Nilimpenda vibaya sana.
Okay.
Sababu alikuwa mshauri wangu. Yani mambo mengi tumefanyiana.
Mmefanya wote.
Kwa hiyo yani hiyo nyimbo nikisikia na hayo maneno inanikumbusha mbali. Yeah.
Na mliachana vizuri vibaya?
Amna vizuri tu tunaongea hata tukionana, yani mimi tu muona kama hivi kila mtu afanye yake kwanza.
Ulimshindwa. Kuna vitu vilikushinda.
Vilinishinda kwa sababu yani kila siku kama jana.
Swali lako sijalipenda. Hadi ulimshindwa, hadi mwanamke huyu anamshindwa mwanamume.
Ndio, unashindwa.
Unashindwa kama mtu muelewi.
Unashindwa, kwani usishindwe?
Unashindwa Swebe. Kwa nini usishindwe?
Jamani.
Ingekuwa hivyo si watu wangekuwa na wapenzi wao walioanza nao mwanzoni mpaka leo.
Kwa hiyo
Mnashindwana, watu hushindwana. Mwanaume anaweza kumshindwa mwanamke, mwanamke akamshindwa mwanaume. Wewe na unakuwa kama umebale leo.
Fresh, fresh. Mimi si bado. Mikinda tulajiwa.
Mwangalie. Ehe, ukamshindwa, ukaamua isiwe shida.
Isiwe shida basi kila mtu kwa, lakini tukionana tunasalimiana, tunaongea. Na hata yeye mwenyewe siku akikaa labda amesikia labda Salma hivi na hivi, basi anaenda hewani. Anachamba wewe sijui hivi na hivi na hivi, kwa nini imekuwa hivi? Naambia kwa nini kakwambia nani au wewe umesikia hivyo vitu vipi?
Kwa hiyo roho inamuuma, wivu, ana wivu.
Yani vitu kama hivyo.
Ana wivu.
Mlikaa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Miaka mingi takriban naweza kusema sasa hivi tumefika hata miaka 5.
Okay. Mmeachana mwaka huu. Mwaka jana.
Yani naweza, yani mahusiano yetu yani ya ugomvi yameanza tuseme toka mwaka jana. Yani mimi nilivyosafiri tu nilivyoenda Kilwa.
Nilivyorudi tafrani hapo ndivyoingia.
Akawa amepatikana mgombea mwingine, mgombea mwenza.
Akampata mgombea mwenza.
Akakuona wa nini? Na wewe ukaona wachie ngazi.
Si unajua bwana, siku hizi huwezi kumng'ang'ania mtu ukampenda mtu kama mamako mzazi.
Sasa
Ndio.
Endapo kama mtu hajui uwepo wako na wala hajui kujua hisia zake huyu mtu ziko wapi. Kwa tatizo la mchana na usiku nipo naye. Kwa hiyo kama mtu akishaelewa hivyo kwa maisha yenyewe yavyo kwa magumu, bora uangalie ustaarabu mwingine kuliko kumnyenyekea mtu kama mama yako mzazi au baba yako mzazi, mwisho wa siku akakukuta ukaja kujuta.
Using'ang'ane yakakukuta. Lakini bado unampenda.
roho yake. Bwana mchezo, kuna vitu anavimisi huyu roho, anafurukuta.
Kweli mimi nimemsikiliza toka mwanzo, yani kuna kitu
Mwanamume sio hivyo kirahisi.
bado unampenda.
Achiki kirahisi. Eti mwanamume anasema unamwacha mwanamume kirahisi.
Sawa, ndio mmeshindwana, lakini umemwacha huku unampenda.
Yeah.
Sio nikaa nakusemea lakini.
Hapana.
Anakumbuka vitu vingi huyu. Huyu anakumbuka vitu vingi. Wewe kuna watu bwana wanajua nyinyi. Kuna watu wanajua. Kuna watu wanajua sana.
Basi labda siku moja mnaweza mkarejeana. Na yeye mpaka anakufuatilia, anapiga simu, anafanya nini nini, ukute na yeye bado anakupenda.
Ya sasa.
Lakini huko aliko labda mambo mengi.
Kuna mtu kashamshika nyota.
Shika nyota.
Sema ndio hivyo, lakini sasa yule naye fundi. Huyu ndio maana leo kidogo roho inakuuma kwa kati.
Ila na wewe na ubabe wako wote huo, lakini
Unajikaza. Mfano mchezo na baba.
Hamna.
pale ulifika.
Mimi ni mbabe ndiyo, lakini mimi waspendi labda nipo na mtu wangu afu labda tukajazia na watu tukagombana, afu kila mtu akaja akajua eti swala lazima mnagombana kuhusu mapenzi, kwa sababu yule mtu anafanya pale si mtoto mdogo, ni mtu mzima na akili zake timamu, tena anajielewa.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani wewe utoke huko uweze kumshika, nimekukuta umesimama na mwanamke yule ni nani? Hapana. Kama kweli anakuheshimu na anakulinda, aweze akatoka tokako apite labda njia hii kuna mtu wangu yupo, yeye akajipitisha. Unaona eh? Kwa hiyo yani mimi huwa napenda sana niongee yani mafumbo, kama mtu akisema yani mkisha basi ndio basi yani.
Iwe basi.
Kwa sababu ukishaona hivyo tena kama mwanzoni alikuwa hawezi kukufanyia hivyo mpaka sasa hivi anakufanyia hivyo, basi ujue tena kila mtu kasha mkinai mwenzie, hata kama ikiwa yeye bado hajamkinai, lakini ishakuwa hivyo, kwa hiyo inabidi ukubaliane tu na matokeo.
Na hali halisi.
We.
Kubali matokeo. Sawa. Tupo kwenye uhondo na anayevuma mtaani.
Avumaye mtaani.
Tunazo dakika 3 tu. Tulikuwa tumebakiza fungu kamoja kutoka mtaani kwenu. Hii hapa inatoka kwa Fadhili.
Naitwa Fadhili, niko mitaa ya Moscow, Juhudi, kitaa cha Juhudi hapa. Da Salma aka Khadija Kopa, namfahamu vizuri sana, ni sister yangu hapa kitaa, tunamjua vilivyo. Na swali langu nataka kumuuliza kitu kwamba tunaonaga anakuja kushuti comedy, amekuja kushuti hapa mtaani. Sasa sijui kwa nini hawampi shavu, nikimaanisha kwamba kwa nini na yeye wasimtoe tasnia ya comedy au vichekesho.
Eti
Swali lake zuri sana Kafadhili, afu naomba nimjibu kwa sababu ameona pale ninavyocheza, kwa sababu unavyoandaa kazi sio kusema umeandaa kazi kama umeandaa kazi umetoa vitumbua nje ukachoma ukasikilizia wateja wakaja wakanunua ukamaliza ukaondoka. Hapana, kitu chochote unachokiandaa kama hichi kinatakiwa pesa. Kweli tumefanya kazi, tumecheza kama hizo zote nilizosema tatu tumecheza, lakini hamna hata moja bado ambazo hazijatoka.
hazijatoka.
Kwa hiyo zipo, yani wakae tayari kwa mwaka huu, yani watarajie zinatoka na watafurahi na show yao.
Watarajie. Ndio. Aha. Haya, Salma, mimi nimefurahi kwa wakati wako tuliokuwa nao hapa. Tumeongea vitu vingi. Kwani una kitu ungependa kujazia, kuongezea ambacho hujasema?
Hapana, ila sema nilikuwa nasema kwamba nawapenda sana marafiki zangu, nawashukuru pia na wazazi wangu kwa kunilea mpaka kunifikisha hapa leo.
Ndio.
Nawapa shukrani kubwa. Pia napenda niseme namshukuru pia hata mwalimu wangu ambaye ananiongoza kwenye sanaa, Isaac,
Kwenye sanaa. Na wakitani kwenu?
na kitaani kwetu namshukuru dada yangu mmoja ambaye yani pia alinifanya mpaka hapa, yani alinifunza pia niwe naishi na watu kama huyo ninomsema ni Kachu. Yeye pia yani ajitahidi kumwambia Salma, ukifanya hivi watu utaishi nao hivi, na ukiwa hivi utakuwa hivi.
Okay.
Pia nampa big up, amenifundisha sana pia mambo mengi.
Sawa. Mimi naitwa Dina Marios, asante kwa kusikiliza Uhondo toka Jumatatu, na leo Ijumaa nilikuwa na Swebe Santana, rais wa wanaume, lakini wewe ni mwigizaji.
Yeah.
Nilikuwa nataka, sijui utafanyaje, unifanyie scene moja hivi, umzingue Swebe vibaya mno wakati tunaondoka. Kisanaa. Maana Swebe naye mwigizaji.
Naijua hiyo.
Swebe anasubiria.
Oh.
Una dakika moja.
Kabla hujafeli mtihani.
Tena nakwambia Swebe, naomba usinifatefate, sitaki, nimekuchoka. Mwanamume gani wewe usiokuwa na fadhila?
Nakufuata kwa kipi?
Kwa kipi cha kupata hivyo wewe mwenyewe ujioni?
Niambie wewe una kubwa lipi ambalo mimi?
Mtizame. Mwanamume gani wewe usiokuwa hata haya huna?
Ah, sasa naanzaje kuwa na haya?
Kila kona ukizunguka lazima mkute Swebe. Kila hivyo umekuwa mtu wa aina gani wewe? Kwa kuwa jina lako kubwa sana au?
Sasa unauliza nini tena? Unauliza chooni kuna nuka nini?
So, sasa sikiza ngwambie, kuanzia leo Swebe, naomba usinifatefate.
Jina kubwa. Basi.
Fanya yako na mimi nifanye yangu.
Sawa, nyimbo hiyo.
Tena tusijuane.
Sawa, haina shida.
Wewe mwanamume gani lakini? Hivi wewe ni punguani?
Ndio hivyo hivyo, huyo gani? Mwanamume gani yani mashine gani yani?
Hebu kwanza mambo hivi.
Nafyatua balaa.
Au wewe ni punguani?
Ah, hapo umenikosea.
Kwa nini sasa nikosee?
Napungua nini sasa? Mimi nimekamilika, mimi mtu wa kiume nakuaje punguani?
Hakuna mtu kabisa mwenye kujitambua hawi kama wewe. Eh?
Anakuaje? Anakuaje?
Mwanamume wewe ukirudi umelewa, ukirudi umefanya hivi, hujui watoto wako mundani kama amekula, wewe hujui watoto wako wamefanya. Jamani.
Kwa hiyo mimi nina kazi ya kulisha watoto.
Si watoto wako kwa nini usiwalishe?
Mimi tena nakalisha.
Ndio wewe.
Hivi kweli mzima wewe?
Ni mzima funa akili zangu timamu tena najitambua na ndio maana nikakwambia wewe.
Ah, twende ingia ndani huku. Nishajua shida yako, njoo ndani. Njoo. Ingia ndani huku, mimi nishajua shida yako wewe. Maneno mengi nini?
93.7 FM.
Tembea na damu. Tembea na damu.